Nairobi, kiongozi wa vijana anaitwa Samuel Masaki. Unaona venye ako safi? Tusalimie tafadhali.
Habari zenu? Habari zenu? Vijana oye! Vijana oye! Leo nimeshukuru sana kuja hapa kwa mwaliko wa Secretary General wetu Cleophas. Natambua uwepo wa Governor Natembeya, ambayo sisi kama vijana pia tuna azimio ya kutembea pamoja katika ile nyayo ambayo ameweka. Mambo ambayo tulisema kama vijana kwamba lazima tuhusishwe katika kutengeneza serikali, na hapo ndio tunaendelea kusonga mbele. Hatujaona vijana katika nafasi za uongozi, na hiyo ndio ukweli. Na tumesema mbele 2027, kama vijana hatutachukua kura, hatutaweza kutoa wazee kwa meza. Lazima tuhakikishe 2027 ile milioni 8 ya vijana ambao tuko sasa tumechukua kura na tumehakikisha kwamba kura yetu, na kama italazimu sisi tuwe na chama yetu ili tuweze kuwatafuta viongozi vijana ambao wataweza kupigania maslahi yetu, tutafanya hivyo, kwa sababu hatutakubali vijana wanaumizwa wakati wanaitisha haki yao. Vijana hawana kazi wanaumizwa, vijana hawana kazi wakati wanaitisha vitu zao hawapatiwi. Tumesema kwenda mbele, lazima vijana tuhusishwe na serikali ambayo tunatengeneza kwenda mbele. Vijana wanalilia vitu karibu tatu: nafasi ya kazi, tunaitisha nafasi ya kazi, tunaitisha kwamba wale ambao wamesoma wapatiwe nafasi ya serikali. Kama mtu amefika 55 years aende retire, tupatie vijana nafasi ya kazi. Kama vijana hakuna pesa ya kufanya biashara wapatiwe. Mimi nimekuja hapa kuzungumza kwa masilahi ya vijana. Mimi sio kiongozi wa Gen Z. Nimekuja hapa kuhakikisha kwamba vijana wamepewa nafasi ya kazi. Si ni sawa? Vijana sisi wote ni kitu kimoja. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, haya.